Waliosema kijana ndio nguvu kazi ya kesho walimaanisha haya ambayo ameyafanya Rais Ibrahim Traoré katika miaka miwili tu kama kiongozi wa Burkina Faso. Rais Ibrahim Traoré ametekeleza mageuzi ya ujasiri na kuchochea ukuaji wa uchumi na kupigania uhuru wa kitaifa. Utawala wake umeweka kipaumbele katika kujitegemea kiuchumi, maendeleo ya miundombinu na tija ya kilimo, huku ukikataa utegemezi wa kigeni. Pato la taifa la Burkina Faso lilikuwa kutoka dola bilioni 18.8 mwaka 2022 hadi dola bilioni 22.1 mwaka 2024 chini ya uongozi wa Traoré, akikataa mikopo kutoka kwa Shirika la Fedha la Kimataifa IMF na Benki ya Dunia. Alitangaza, Afrika haihitaji Benki ya Dunia, IMF, Ulaya au Amerika. Traoré alipunguza mishahara ya mawaziri na wabunge kwa 30% huku akiongeza malipo ya watumishi wa umma kwa 50%. Pia alilipa madeni ya ndani ya taifa na kuhakikisha utulivu wa kifedha. Muda wa uongozi wa Traoré umeshuhudia kuongezeka kwa uzalishaji wa ndani. Alianzisha viwanda viwili vya kwanza vya kusindika nyanya nchini na kituo cha pili cha kusindika pamba kusaidia wakulima na kupunguza utegemezi wa mauzo ya nje. Zaidi ya hayo, alizindua mgodi wa dhahabu wa hali ya juu mwaka 2023 na kupiga marufuku usafirishaji wa dhahabu ambayo haijasafishwa hadi Ulaya. Ili kusaidia kilimo, serikali yake ilisambaza zaidi ya matrekta 400, pawatila 239, pampu za magari 710 na pikipiki 714. Upatikanaji wa mbegu bora na pembejeo za kilimo pia ulikuza uzalishaji, ambapo mavuno ya nyanya yalipanda kutoka tani 315,000 mwaka 2022 hadi 360,000 mwaka 2024. Uzalishaji wa mtama na mpunga pia uliongezeka kwa kiasi kikubwa, huku mtama ukipanda kutoka tani 907,000 hadi tani milioni 1, mchele kutoka metriki 280,000 tani hadi tani 326,000. Traoré ametanguliza miundombinu ikijumuisha uboreshaji wa barabara na kujenga uwanja mpya wa ndege, uwanja wa ndege wa Ouagadougou Donsin unaotarajiwa kukamilika mwaka wa 2025. Katika mabadiliko ya kitamaduni, alipiga marufuku wig na gauni za kisheria za mtindo wa Uingereza mahakamani na kuzibadilisha na mavazi ya kitamaduni ya Burkinabe. Traoré aliwafukuza wanajeshi wa Ufaransa, akipiga marufuku vyombo vya habari vya Ufaransa na kusitisha operation za kijeshi za Ufaransa, akiashiria msimamo mkali dhidi ya kuingiliwa na mataifa ya kigeni. Sera za nguvu za Rais Ibrahim Traoré zimeweka msingi kwa Burkina Faso inayotegemea na kutia moyo matumaini ya mustakabali mzuri. Hii ndiyo nguvu ya taifa ya kesho. Ibrahim Traoré, mapinduzi yake yanaleta tija kwa Burkina Faso. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.